لكم من نكير. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا فما أرسلناك عليهم حفيظا. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم. وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ما يشاء. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه من يشاء. إنه علي حكيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه من يشاء. إنه علي حكيم.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. حميم.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man hurima khairuha faqad hurim, yule mwenye kunyimwa akazikosa kheri za mwezi huu, basi huyo ndo amenyimwa kisawa sawa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja mwezi huu kuwa ni mwezi wenye fadhila nyingi zinazotokana na funga ya Ramadhani na mengineyo mengi matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya mwezi huu. Hivyo tuupokee mwezi wa Ramadhani kama tulivyopokea, tuutumie kwa kufanya wingi wa ibada, kusoma Qur'ani sana na yote yaliyo ya kheri ambayo ndiyo hasa pahala pake kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani tusiufanye mwezi wa activities nyingi bali tuufanye ni mwezi wa ibada nyingi, kwa sababu lengo la kufaradhishwa funga ya Ramadhani ni ili sisi tuwe wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi wale ambao mlioamini, imefaradhishwa kwenu funga ya Ramadhani kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo lake Mwenyezi Mungu anasema ili mpate kuwa wacha Mungu. Na hakuna ucha Mungu bila kuhakikisha unasali swala tano kwa wakati. Hakuna ucha Mungu bila kuwa una mahusiano mazuri na wazazi wako. Hakuna ucha Mungu bila kuwa una nafasi ya kuwasamehe waliokukosea. Ili mradi matukufu aliyoyaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaotakiwa tuyafanye kwa ujumla wake ndio yanatupelekea kwenye daraja ya ucha Mungu. Hivyo basi lengo la ibada ya funga na yote yale tuliyoelezwa ni kutufanya tuwe wacha Mungu. Tulitambue hilo, tulisimamie hilo popote pale tunapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba funga hii lengo lake ni kutufanya tuwe wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wacha Mungu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimbari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na ngazi tatu. Siku moja akipanda katika mimbari ile, akaweka mguu wake kwenye ngazi ya kwanza, akasikika anasema amin. Akaweka mguu mwingine kwenye ngazi ya pili, akasikika anasema amin. Na alipoweka kwenye ngazi ya tatu na ya mwisho, akasikika anasema amin. Ilipomalizika swala, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ala man amant, hivi zile amin ulizokuwa unatoa unaitikia dua zilikuwa ni amin za nini? Unaitikia dua ya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alinijia malaika Jibril, aliponijia akaniambia maneno haya: raghima anfu mri'in adraka walidayhi falam yadkhul aljanna faabadahu Allahu faadkhalahu Allahu an-nar. Imesugua chini, kwa maana amepata hasara mtu ambaye ameishi katika ulimwengu akawadiriki wazazi wake wawili wakiwa hai au mmoja kati ya wawili, na kisha asiingie peponi. Mwenyezi Mungu akamweka mbali na pepo na kisha akamuingiza katika moto. Huyu amepata hasara. Nasema aliposema hivyo na mimi nikaitikia amin. Anasema kisha akasema tena malaika Jibrili aliponijia, raghima anfu mri'in, amepata hasara mtu yoyote, adraka shahra Ramadhan, ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani kama tulivyodiriki sisi leo, falam yughfar lah, kisha akakosa kusamehewa ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata, na akafa katika hali hiyo. Anasema aliposema hivyo malaika Jibril, Mimi nikaitikia amin. Kisha akasema tena vile vile, raghima anfu mri'in, amepata hasara mtu yoyote yule, dhukirtu indahu, mimi nimetajwa mbele yake, kasikia mimi nimetajwa, wala yusalli alayya, na wala hakuniswalia kunitakia rehma kwa Mwenyezi Mungu, huyu kapata hasara. Anasema aliposema hivyo Bwana Mtume akaitikia amin. Dua hii iliyosemwa na malaika Jibril na kuitikiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka yoyote ni dua iliyo nzito sana. Kilicho muhimu, Ramadhani hii ni siku ya pili kwetu. Vipi mahusiano yako na wazazi wako? Pengine unawaangalia, lakini ukiwaangalia ndani ya moyo wako inapita unawasaidia, unawafanyia favor tu, au unatekeleza wajibu wako? Kwa sababu sheria inavyotaka uwe unatekeleza wajibu wako, sio unawasaidia. Ukiwadiriki wazazi wako wawili au mmoja wao mtu mzima, kisha pamoja na kuwadiriki ukakosa kuingia peponi, umepata hasara. Maneno ya malaika Jibril ambayo Bwana Mtume kaitikia amin. Mahusiano yako na wazazi wako yakoje? Wakati wa kuyatengeneza yakae vizuri ni sasa, kwa sababu viwili viko pamoja. Unao wazazi wako wawili au unaye mmoja, lakini pia umo ndani ya Ramadhani. Ukidiriki Ramadhani ukakosa msamaha ndani ya Ramadhani, umepata hasara. Maneno ya malaika Jibril na Mtume kaitikia amin. Inataka tufanye umuhimu sana kujichunga kwenye kila yanayotuharibia saumu, na mtego mkubwa sana ni kwenye simu za mkononi, kwenye laptop, kwenye iPad, kompyuta zetu za maofisini, kwa sababu chochote unachotaka kuangalia au kufanya ukibonyeza tu kinakuja kitu kile. Wewe ndo unajichunga, unaangalia nini? Hicho unachokiangalia kinachokushughulisha kusoma, kinachokushughulisha kuandika na kusambaza huku na kule, hiyo ndio namna bora ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa ya macho na maarifa na mikono. Hiyo ndiyo namna ambayo umeidiriki Ramadhani na msamaha utaupata. Kisha kwenye suala la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazo tofauti zetu nyingi, lakini haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasiyo na shaka yoyote. Mapokezi mengine limetumika neno pengine gumu zaidi. Mapokezi mengine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril alimwambia, shaqiya abdun, amekuwa muovu mja yoyote, dhukirtu indahu walam falam yusalli alayhi, yule ambaye ametajwa Mtume mbele yake na yeye hakumswalia, amekuwa muovu, amekuwa shaqii. Na Bwana Mtume akaitikia amin. Anapotajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukasikia ametajwa, unajisikiaje? Na baada ya kujisikia unafanya nini? Matatu haya tuyabebe ndani ya mwezi wa Ramadhani, tubadilike tabia tulizokuwa nazo kwa wazazi wetu, tubadilike tabia tulizokuwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tubadilike tabia tulizokuwa nazo anapotajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiyakamata sawa sawa, itakuwa ni sababu ya kufaulu sana ndani ya mwezi wa Ramadhani na katika maisha yetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعما يوصي الطيب بالإخلاص والصفاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.